Sasa akakuwa kwenye makuzi ya baba na mama, baadaye akahamia kwenye kijiji cha Itundu hapo, miongoni mwa vijiji vilivyomo wilayani Kondoa. Lakini alipofika miaka 14 alichukuliwa na ami yake, baba yake mdogo, kwenda katika mji wa Moshi. Baba yake mdogo alikiitwa Idi Mnyoti, baba yake mzazi huyu anaitwa Ramadhani Musa Sungu. Alipochukuliwa kwenda Moshi, historia ya kula Moshi tunaambiwa ami yake alimkuta mwalimu mmoja akiitwa Ali Awadhi Shirazi. Pale ukifika katika ziara ya Moshi alikozikwa Said Saleh Zudini, alafu akazikwa Said Mehdhari. Ziara linalofuata pale kuna kibao kimeandikwa Ali Awadhi Shirazi. Huyu Ali Awadhi Shirazi ndo mwalimu wake katika mji wa Moshi. Aliposoma, lakini ilifikia mahala akamwambia Ramadhani, kwa sasa ulipofikia, ngoja mimi nikupeleka, kuna wajomba zangu katika mji wa Lamu. Kwa hiyo alipotoka Moshi akaenda Lamu. Kipindi kile Lamu ilikuwa chini ya Muhammad Bahsan, wakina Saidi Ali Badawi walikuweko. Nadhani maeneo ya kule yeye huyu ustadhi anaelewa zaidi. Kwa hiyo alienda Moshi akiwa na miaka 14. Kule alipofika ndo akaenda Riadha, lakini kwa historia yake Riadha anasema anakaa miaka 9. Na pale Riadha ametaharaji Riadha mwaka 1974. 75 ndo akaja katika mji wa Masange, akapokelewa na ndugu zake na wazazi wake rasmi, akaanza kazi ya dawa. Historia fupi ndo hiyo, lakini yote na yote sisi tunashukuru sana. Hii ni Madrasa Ali Badawi, lakini mdiri wa Madrasa Ali Badawi sasa hivi ni Ustaz Muadhi Ibn Sheikh, yuko safarini Dodoma. Mimi hapa anazungumza ni moja tu ya walimu hapa, tumesoma kwa shekhe. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa niaba ya mdiri Ustaz Muadhi na wana Masange wako hapa, tuna imamu, tuna shehe wa kata, wote hapa tumekusanyika kwa sababu ya ujio wako.
Tunapofika katika sehemu ambayo wamelala watu wakubwa, ni kuzikumbuka kazi zao walizobeba za kuongoza dini na kuacha miji inang'ara kiasi ambacho tumeiona. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazi hizo zote walizozifanya ziwe katika mizani ya mema yao siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Tilka atharuna tadullu alaina. Lisanul hali ya hawa watu inasema hizi unazoziona ni athari zetu, ni alama zetu tulizoziacha. Fandhur min ba'dina ila atharin, kama unataka kutujua, unauliza historia zetu ni zipi, basi wewe angalia tu zile athari zetu. Na mimi nimeziona athar za Sheikh Ramadhan Sungu kutokamana na yale ambayo tunayaona miongoni mwa historia tunazozisikia. Kweli zimeshaandikwa, inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Haya pia ni mafunzo kwetu sisi ambao tunakuja kuona athari zao, na athari ndio qissatu hayati almar. Mtu anapoishi pahala popote, anapofanya jambo lolote, falyalam annahu yakhluqu qissata hayatihi, huyu anatengeneza maisha yake, stori yake, kama hivi ilivyosimuliwa kwa muda mfupi, lakini tumeona ni maliatun bilkhairati walulumi watadhiyat, imejaa, na ndio maana akaacha athari ya vizazi hivi. Sisi tumekuja hapa duniani na sisi tuongeze kitu. Maisha yako yote ni sawasawa na kinywaji au chombo kinachobeba kinywaji. Ikiwa kile chombo chenye kubeba kinywaji hakijajaa kitu, kitajaa upepo.
Wanasema azujajatu ma lam yamlaha shay'un malaaha alhawa wa nafsuka in lam tushghilha bilhaqi shaghalatka bilbatil. Kama ukujaza kitu katika hicho chombo utajaa upepo tu, na usipojishughulisha na mambo ya haki, nafsi yako itakushughulisha katika mambo ya batil, kwa sababu nafsuka katifl, mtoto mchanga yule ambaye intuhmilhu ala hubbi radha, ukimwendekeza tu katika jambo, wa nafsu katifli, nafsi ni kama mtoto, ukimnyonyesha hata miaka 7 anaweza akafika, wa intuftimhu yanfatimi, lakini ukimwachisha ataacha, ukimkomesha atakoma. Wewe ni amiru nafsik, na Allah anasema inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Kwa hiyo mimi nikiwa mbele ya majabali kama haya ya elimu na tadhiya, ninakuwa speechless, kwa sababu kazi walioifanya wao sisi hatujafanya hata robo yake. Basi ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukawa kama wao katika tadhiya, kwa sababu tunaambiwa tashabbahu fa in lam takunu mithlahum inna at-tashabbuha bilkirami falahu, jifananisheni muwe kama watu wema, hata kama hutokuwa kama yeye, lakini ile kujifananisha na watu wema ndio kufaulu kwenyewe. Na mimi umeniita mwanachuoni, tilka manqabatun la addaiha, Mwenyezi Mungu anijalie miongoni mwao ya Rab. Lakini tutaomba kutoka kwenu viongozi, wanafunzi wa shekhe, dua zenu sisi tunazihitaji zaidi, na nyinyi kutuonyesha katika mambo na mkatupa asrari za hawa watu ambao sisi tulikuwa mbali na wao, tunaweza tukafaidika zaidi. Kwa hiyo tumekuja inshallah kwa muda mchache huu, tumefanya ziara hapa na mambo mengine inshallah mtuongoze ili tumalize ziara yetu na upande mwingine. Wallahu subhanahu wa ta'ala huwa almusta'an. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.